Bwana Yesu asifiwe. Hata akija kama maneno imekuwa mingi kwa kichwa, kila anahitaji ni maneno matamu matamu. Baada ya kula maneno matamu matamu, ongeza piritoni. Na hata piritoni haikuangi mingi, piritoni moja saa zingine inafanya nini? Inatosha. Jambo la mwisho, akachukua huyo mwanamke akamleta Adamu. Adamu alipompokea mwanamke, hakuwa amewahi kuona mtu anayefanana na yeye. Biblia inasema mke alipokuja tu, Adamu akasema, "Ha, sasa huyo ndiye anayetoshana nami." Yali naloli kindu kidukana naye. Hula logo libulayi. Na kwa nini wanaume wanawachanga kitu kidukana nabo bazia mu bindu bindi? Wengine siku hizi wanaume wamekuwa wazimu, badala ya kuweka farasi mbele ya mkokoteni, mkokoteni mbele ya farasi. Areke kindu kidukana naye, azia kukitadukana naye. Bwana Yesu asifiwe. Anabola, ye, ndakanyoli kidukana ninzi. Yabola ndio nabe kumirembe. Yali nahuli bulahi. Ndio mtu aseme, "Sasa nimepata kile kinatoshana na mimi." Kuna mahali alikuwa amefikishwa. Wewe iko hapo unasema, "Musakhulu wange indeka, musakhulu wange indeka." Amekuacha kwa sababu hakuna mahali unamfikisha. Ukitaka awe na wewe, asimame na wewe, fikisha ye mahali mpaka bole, ye, lero kunda aduka kumukali. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Yakabora ye, sasa nitamuita Hawa kwa sababu alitolewa kwa mifupa ya mifupa yangu, tena alitolewa katika mishipa ya mishipa yangu. Which means aligundua ya kwamba he is part of the woman and the woman is part of him. Mimi sikujuanga ukioa bibi ako part of you mpaka nikaoa.